Bwana Mnandi, mchezo umetamatika na mmeondoka na alama tatu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa ushindani na mchezo ulikuwa bora. Kila timu ilicheza vizuri uwanjani, lakini JKT Tanzania kipindi cha pili walipoteza sana muda. Yaani walikumbuka wale Waarabu wa Tunisi wale ndio wakaiga zile zile, muda wote wanapoteza muda, wanaanguka watu wanalala uwanjani, hawajaguswa wala nini. Umeona mpaka golikipa wao ameenda kupewa kadi ya njano. Umepigwa mpira kule karuka tu, hajataka kuugusa hajaugusa. Hakika anguka kujionyesha kwamba kaumia. Sasa ile ilikuwa mbinu ya wao kupata ile pointi moja, kwamba manake kutoka wameanza wametegemea wakapata pointi moja dhidi ya Simba. Mwisho wa siku wamekosa pointi moja, wameambulia pointi 0. Watu wao wanachukua goli moja na pointi tatu wanaweka kabatini. Wanasema fika huko sawa na michezo minane hawajawahi kuruhusu goli, lakini leo wameruhusu goli kikatili kabisa dakika za jioni. Ile ndio maana ya ubaya ubwela.
Bwana, wanasema dakika za jioni sana.
Hey, hiyo ndio maana ya Simba.
Penalti.
Yaani kama unaangalia mpira, unaiangalia Simba Sports Club, usiondoke bandani na wala usiondoke uwanjani mpaka kipenga cha mwisho, kwa sababu Simba wanakufunga muda wowote, wakati wowote, sekunde yoyote wanakuweka kambani. Ndio kile kilichowakuta wale.
Wanasema ile haikustahili kuwa penalti bwana.
Haikustahili kwa penalty, ilistahili kwa nini? Foul au ilistahili iwe nini? Au fair challenge? Ilistahili kwa fair challenge. Kama ilistahili kwa fair challenge basi mwamuzi angetoa fair challenge. Lakini kwa sababu mwamuzi ameona imestahili penalty, amefunika pale. Ile sio mieleka, ule ni mpira wa miguu. Sio wa kukumbatiana. Sasa unaenda kumkumbatia mtu mpaka unang'ang'ania mpaka anaanguka. Wapi na wapi? Umeona bwana. Kwa hiyo ile ilikuwa clear penalty, ila wanaosema kwamba ile haikuwa sio penalty ni wale ambao walistahili ile mechi itoke sare, ili mradi kesho kwenye zile vifurushi vao vya kutoa vya Krismasi na mwaka mpya, ili wakae juu wakimaliza mechi yao kule Dodoma, wakae juu. Sasa tunawaambia kesho shindeni hata goli 100 huko. Washinde hata goli 100 kesho, lakini Simba atabaki pale pale kileleni, ashuki. Nilikwambia msimu mpaka unakamatika, Simba pale ashuki.
Mbona kama unajeuri sana?
Ninajeuri, najiamini na kikosi changu, kikosi bora. Umeona hapa minyama minyama ilivyokuwa inapigwa. Leo man of the match alikuwa nani? Si golikipa wa JKT Tanzania? Kwa nini awe man of the match? Maana ameokoa magoli mengi kwenda kambani, na maana golikipa wangu angekuwa mdhaifu, walikuwa wanafungwa hata goli 6. Kwa hiyo maana alikuwa bora kwenye milingoti mitatu, na ndio maana akaenda kufungwa goli la kubakwa lile la penalti la kikatili kabisa lile. Hiyo ndio maana ubaya ubwela, utabana lakini utaachia tu.
Wanasema ushindi mpaka penalti bwana.
Kwani penalti si ushindi? Penalti ni ushindi. Ikifunikwa watu wanaweka. Kwani Bravo tuliwafunga goli gani? Si goli kama lile tu. Imefunikwa watu wameweka. Au Bravo alifungwa goli gani? Sifunikwa pale watu wakaweka. Tukachukua pointi 3 tukatia kabatini. Umeona, hiyo ndio ubaya ubwela. Yaani tulichowafanyia wale Waarabu wa Tunis, wamepigwa dakika za jioni wakavamia uwanja. Na leo JKT wamevamia uwanja. Baada ya penalti imejirudia, wakavamia uwanja. Kumbe hata hapa hapa Waarabu tunao kumbe. Wanavamia mpaka uwanja kumbe wakifungwa. Hiyo ndio maana ubaya ubwela.
Ulitamani kumuona Mpanzu.
Nilitamani sana, nimemuona vizuri make alionyesha ule upendo wake alionyesha Bukoba, lakini akauhamishia Dar es Salaam. Leo wana Dar es Salaam tumeuona uondo wa Elia Mpanzu, amepiga chuma kama tatu hivi, kipa zote zikawa za moto akawa anaziachia. Yaani pale ndo anatest mitambo, kazi bado.
Ni mali?
Ile mali. Ile ni dhahabu ya Tanzanite ndio ile pale.
Usije mkawamu.
Wewe ile Tanzanite ile dhahabu gari kabisa, haipatikani kokote pale, inapatikana Tanzania ndio ile pale.
Sio ile ndio kama sema SGR na ile mlipamba hivyo hivyo.
Wewe ile Tanzanite. We. SGR bado ni SGR. Sema tu shida yake SGR ni moja. Toka ameingia alikuwa anawaza afunge. Sawa, atakuwa awaze majukumu yake, chukua mali achia. Sawa, watu wakamalize shughuli, lakini anawaza kufunga na hicho ndio kinachomtoa kwenye njia. Lakini akiacha tu kuwaza mawazo ya kufunga, SGR bado ni mali na ataendelea kupiga mpira mwingi.
Siambili aweze kufunga bwana.
Asiwaze kufunga, sio jukumu lake. Jukumu lake kuwatengenezea watu wa mwisho pale wakamalize shughuli. Ikitokea ataweka, lakini asifosi kufunga. Sio jukumu lake. Jukumu la kufunga moja kwa moja la center forward. Sawa, namba 10 jukumu lake kumtengenezea center forward. Hataki kuanza kufunga. Hata Jean Charles Ahoua alikuwa anawaza kufunga, yule Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Lakini mwisho wa siku umeona sasa hivi anaanza kuwaza majukumu yake, ikitokea anaweka kambani. Unamwona sasa hivi amefikisha goli la 7, umeona na zile assist zake za kutosha pale. Sasa hivi kashahusika kwenye goli ngapi? Amehusika zaidi ya goli 11. Maana yake huyo mtu anakuja, tunachokitaka maana yake kinakuja. Sawa, performance yake ilikuwa sio bora hapa mechi nyingi zilizopita, lakini ameanza kusikia kelele zetu, anaanza kutulia. Namuona kabisa Jean Charles Ahoua anaanza kutulia. Muda wote atakuja tunapopahitaji. Sasa tusifii mtu kwa kukimbia kimbia.
Ni replacement sahihi kwa Chama.
Yeah. Sawa Anakuja pamoja Chama atabaki kuwa Chama na Jean Charles Ahoua atabaki kuwa Jean Charles Ahoua, lakini ni mbadala ambaye anakuja kwenye njia ambayo tunahitaji sisi. Mule mule anakuja. Kwa hiyo binafsi namuona Mchina wa kwanza kucheza Tanzania, kama atawaza kufanya kazi yake atafika mbali zaidi. Maana naamini mapema tu tuzo yake MVP watampa mapema. Ya mchezaji bora watampa mapema sana yani. Nadhani kwenye mechi ya 15 tukimaliza tu kule Singida wanaweza kumpa tuzo yake, lakini atakuwa atulie.
Asiwe na pressure, aendelee kufanya kazi yake kama ipasavyo, kwa sababu mpaka sasa hivi namba zake ni nzuri, namba zinambeba. Mtu kama yule namba 10 lakini sasa hizi ana goli 7, sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa, sababu hata striker wetu hajafikisha goli 7, lakini yeye amefikisha goli 7. Kwa binafsi nampongeza ili asiwaze kuangalia na jukwaa, acheze mpira pale kwenye pitch. Ya na Ateba hao wanakuja. Wanakuja, kila mmoja ana goli 5 hapo. Wanaendelea kufukuza mwizi kimya kimya muda wote. Ni kama nilivyosema, sisi hatuwezi kuwa mabingwa alafu top scorer atoke timu nyingine ya viamba mkumbe, itakuwa jambo la aibu. Sisi misimu yote tuliokuwa bingwa ile minne, top scorer zote katoka Simba Sports. Kiungo bora katoka Simba, kipa bora katoka Simba. Yaani kila kitu kilichokuwa bora kimetoka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo naamini mfungaji bora atatoka Simba, kiungo bora atatoka Simba, mchezaji bora atatoka Simba na golikipa bora atatoka Simba Sports Club.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Singida Black Stars. Vipi?
Huo ndo mchezo wetu ambaye tunaenda kufanya mauaji ya kikatili. Ni mchezo ambaye tunaenda kufanya mauaji ya kikatili, ambaye mchezo ambaye unaenda kutuonesha dira tumefunga vipi msimu, kwa sababu tunaenda kufunga panzia pale. Sawa eh? Msimu mwaka juzi umefunga panzia, mtu alikula goli 7 Tanzania Prison. Alikula goli 7-1. Sasa msimu huu tunauangalia tunaenda kuufunga vipi? Kwa sababu tumesajili kikosi kwa ajili ya maangamizi ya kimataifa. Hii ligi ni mazoezi yetu. Kwa walichotuonyesha JKT ni sehemu ya mazoezi tu ya kwenda kuendelea kufanya vizuri kule kimataifa. Sio yani mechi ya kutupa sisi yani stress, hatuna stress. Haya ni mazoezi yetu. Hakuna kutuzuia. Na ndio maana watu wametumia mbinu zote, hao ndugu zetu wavamie uwanja wafanye mazoezi asubuhi ili kutuondoa tu kwenye uhalisia wetu, ili mradi wapate hata sare wao kule wakishinda wakaijua, lakini bado wakawa wanatwanga maji kwenye kinu tu. Hakuna cha maana. Binafsi sisi tumechukua pointi zetu na goli letu moja tumeweka kabatini. Haya yanayozungumzwa sisi tumebebwa, tumefanyaje? Wao wataendelea kuzungumza, lakini sisi tumeendelea kukaje? Tumeendelea kukaa kileleni. Yaani kesho wao nakwambia hata washinde goli 1000 kilele wataendelea kukichungulia kule, waendelee kutufata, waendelee kutusogelea hata washinde goli 1000. Sawa, kwa sababu hao wanaocheza nao wote bosi huyu mmoja, baba moja, mama moja. Kwa hiyo hapa anaonekana mkubwa ndio akupewa zawadi kubwa, ndio wanapewa vile vifurushi vao vya kula Krismasi na mwaka mpya. Wao waendelee kushinda tu hizi mechi zao za viamba mkumbe. Sasa tuangalie, tunachoangalia sasa anakaa mbele yetu kupiga na kuchukua pointi 3 kutia kabatini. Hayo ndio malengo yetu makubwa msimu huu. Hatutaji kitu chochote, lakini bado pia na jambo langu lingine muhimu sana. Leo mashabiki wao nadhani tuliwaona hapa, ndugu zetu Bwaga Bwaga FC walikuja hapa. Kina Lasboni nimewaona hapa wamekuja. Kina Shetani wa Yanga mliwaona hapa. Wamehojiwa, hawakuwa na stress yoyote, wameangalia mpira kwa amani tu. Lakini sasa watu wetu wamekuja hapa, wameingia uwanjani humo, wametolewa uwanjani humo na wakiwa wamekata tiketi kwa ajili ya kuangalia mchezo. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa jambo sio jema katika mchezo. Mimi binafsi niwaombe viongozi wa Bwaga Bwaga waache imani za kishirikina. Kama mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwenye ushirikina. Mtu kaja hapa saa 8 mchana anaingia uwanjani, huo uchawi kaja nao kauweka wapi? Kauweka wapi huo uchawi? Leo unamtoa uwanjani katika shalipa kiingilio chake kuja kuangalia mpira. Maana umepata pesa lakini yeye ameshindwa kuona ule mpira katika lipa pesa yake. Ile pesa yake simeenda na maji. Waache ushamba, wasimamie mpira ili twende kwenye miongozo sahihi. Sisi ni watani wa jadi, sio wapinzani. Kwa hiyo wakieta hivi vitu, hata sisi watu wao tutakuja kuwazuia kuingia kuangalia mechi zetu. Sababu hata makocha naonaga na wachezaji wao wanakujaga, kina Aziz Ki walikuwa wanakuja hapa. Walikuja hapa hapa kipindi Gamondi yupo, anaangalia uwanjani na anaonyesha na vidole yeye kama kocha kule jukwani anaangalia mchezaji gani amemuelewa pale juu. Mbona tulikuwa wataki wale? Tumewaacha wamekuja kuangalia burudani, na wao waache ushamba. Hii ni football. Yoyote yule mwenye pesa yake anataka kuja kuangalia mpira, mwache aje angalie. Wewe kama una imani zako za kishirikina, zipeleke mbele huko, sio kwenye mpira. Kama ungekuwa una imani za kishirikina, basi angelala hapa uwanjani, kina kulala uwanjani. Lakini jambo la pili, kwa ndugu yangu Haji Sunday Manara, tukio alilofanya juzi hapa sio tukio jema kwenye mpira na sio tukio jema kwenye jambo lolote lile alilifanya hapa. Asitumie jina lake, asitumie umaarufu wake kwenda kuvizihaki vyombo ambaye vyenye mamlaka makubwa kwenye taifa letu. Nimesikia kaomba radhi na chombo kimetoa onyo, lakini huyu sio kutoa onyo, huyu anatakiwa wamchukue wamweke hata siku 5 ili mradi na wengine wajifunze kupitia yeye, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza, ameshazoea. Hawa amekitungana chombo cha TFF akafungiwa. Kifungo chake kimeisha juzi tu, lakini bado anaonekana anaendelea na kiburi chake kile kile. Hasa dawa yake ni kwenda kumweka sehemu hata siku 10 ili mradi ajifunze hivi vitu, aachane navo, asiangalie jina lake, asiangalie umaarufu wake, aviheshimu vyombo vyenye mamlaka kwenye taifa hili. Umeona bwana, aachane na hivi vitu kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, atakuwa afundishe watu wajue kwamba kuna nini kinaendelea kwenye jamii. Sasa yeye akiwa anapotosha jamii, wengine watafuata nini? Kwa binafsi ni jambo baya sana na sio jambo la kuigwa. Sitaki kuwaona watu wengine wanaendelea kumfuata huyo Haji Manara anavyovifanya. Sio vitu vizuri kwenye mpira. Sasa sababu kachapotea muda mrefu, labda anataka kick kujibusti ili mradi aanze kukua kurudi kule alikotoka. Hawezi kurudi tena kule. Najua kule alikokwenda kaenda kumaliza mpira kama wanavyokwenda wachezaji.